Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kukaribisha kwa uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo. Na katika kanda hii nitatumia lugha ya Kiswahili pekee ili kujieleza na kuwaelezea kwa kina yale ambayo tumeshuhudia katika taifa letu la Kenya. Na ninaomba tu kuzungumzia swala ambalo limeibuka sasa hivi tangu mawaziri kuapishwa kuingia afisini na kuanza kuchapa kazi ama kufanya kazi rasmi chini ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa sasa hivi na Rais William Ruto. Tumeona mengi yakiendelea kujitokeza. Nimeona waziri wa hazina kuu ya kitaifa Treasury ambaye ni John Mbadi, ambaye alitolewa muungano wa upinzani, to be specific ODM, akaingizwa katika serikali ya Kenya Kwanza ili kusaidia William Ruto kufanya hiyo kazi katika wizara ya hazina kuu ya kitaifa. Amepewa makataa ikiwa hatafanya kazi haswa ya kuajiri walimu wa JSS, Junior Secondary School, ambao ni walimu 46,000 vile ilivyokuwa imepangwa na waziri ambaye alitolewa katika kiti hicho ambacho Mbadi anakishikilia. Profesa Ndung'u ndiye alikuwa ameshikilia hicho kiti. Kuna ahadi ambayo ilitolewa wakati alikuwa afisini kwamba walimu wa JSS wangeajiriwa walimu 46,000. Baada ya John Mbadi kuapishwa na kuingia afisini kama waziri katika wizara hiyo, wakati alipokuwa na mahojiano katika televisheni moja humu nchini, akasema serikali haina pesa na haitaenda kuajiri walimu wa JSS. Sasa yeye amejitia kwa moto yeye mwenyewe. Baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa serikali, to be specific UDA, chama ambacho kinaongozwa na rais mwenyewe William Ruto, viongozi ambao wako chini ya chama hiki wameapa kumtoa ofisini John Mbadi ikiwa hatafanya vile kuna stahili, haswa kuajiri walimu wa JSS. Akina nani nazungumzia? Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, ambaye alichaguliwa kuwa seneta kupitia chama cha UDA ambacho kinaongoza sasa hivi, ametoa makataa kwa waziri Mbadi kuhakikisha walimu wa JSS wameajiriwa, la sivyo ataenda nyumbani. Amemkumbusha akisema kwamba wakati alikuwa kiongozi na Kimunya wakati alikuwa ameshikilia wizara ambayo sasa hivi John Mbadi ameshikilia, yeye alimtoa afisini. Akasema to end corruption Kimunya must go. Akasema yote, ikabidi Kimunya akatolewa afisini. Na sasa Boni Khalwale, bullfighter, ametoa makataa kwa Mbadi apunguze kizungu mingi, aache na kujitenga na siasa za ODM. Maana yeye atakiwa kwa mahojiano anasema yeye ni mtu wa chama cha ODM, akamwambia sahau mambo ya kizungu, sahau mambo ya chama cha ODM, tunataka kufanya kazi, tunataka kushuhudia ni kipi ambacho utakifanya ukiwa waziri, ni marekebisho yapi utaleta katika wizara ya hazina kuu ya kitaifa. Mambo mengine sahau, kwa sababu Wakenya kile ambacho wanataka ni mabadiliko. Wakenya Kile ambacho wanataka ni kazi kufanywa na kurekebisha yale ambayo yalikuwa yameenda mrama, la sivyo utaenda nyumbani. Maana yeye anajulikana kwa kuleta miswada bungeni ya kuwatimua wale ambao wanaenda kinyume na matakwa, matarajio ya Wakenya. Where are we? Siasa Kenya ni nchi ambayo hata we mwenyewe hautakuwa tayari kuondoka, kwa sababu unapoamka, unapolala, unapotembea, unapokea habari zikiendelea kuchipuka kila wakati mpaka sasa hivi. We don't know where we are, we don't know where to be when it comes to politics. Kenya ni ya siasa. Swali ni je, Mbadi hatastahimili ama itakuwa moto? Ataweza ama atasalimu amri na kujiondoa katika kiti hiki? Kwa sababu yeye anasema there is no money to employ JSS teachers in this nation. So where are we? Lakini nakumbuka baba mwenyewe Raila Odinga ambaye ni kiongozi aliyekuwa sasa kiongozi wa chama cha ODM akisema kwamba yeye alitoa baadhi ya viongozi wa chama cha ODM waingie katika serikali ili kumsaidia Ruto kufanya kazi. Na sasa hivi kuna dalili viongozi wa chama cha UDA hawajaridhika na kile ambacho hawa viongozi walitolewa kutoka chama cha ODM, kile wanakifanya sasa hivi. Ndio maana Boni Khalwale amesema ikiwa Mbadi hatafanya maendeleo, hataleta mabadiliko, hatahakikisha mabadiliko katika wizara ile ambayo anashikilia, ataenda nyumbani. Ikumbukwe kuwa Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini na uchumi, mining, naye anaandamwa kwa sababu tuliona baadhi ya wanaharakati wakienda kotini ili kumsimamisha asiendelee kufanya kazi kama waziri kwa sababu anadaiwa kuhusika na kesi ambazo zitamfanya yeye kutoendelea kufanya kazi kama waziri. Hata Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni waziri wa cooperatives naye alikuwa anaandamwa na kesi za hapa na pale. Sasa viongozi hawa wa chama cha ODM tangu kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza, kuna yale ambayo yanaendelea kuandama. But according now to me, we need no, nilisema nitumie Kiswahili. Kulingana na mimi, naona hawa viongozi wapewe muda kidogo. I'm not supporting ODM, I'm not supporting even UDA, but mimi nasema kulingana na mimi wapewe fursa ya miezi 3 ili tuone kama wataleta mabadiliko. Kama hawataleta mabadiliko, tutakuwa na platform ya kuitumia kuzungumza against them, ama licha ya yale ambayo tunataka yafanywe, sasa itakuwa vizuri kuwaongea kuwahusu. Kufikia hapo ndipo natamatisha yale ambayo nilikuwa nimewaandalia siku ya leo. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitu ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, kiponyeze ili kuwa subscribed, na kuna kengele akiko kando hapo ukaweza kukiponyeza ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa, tukutane katika kanda ambayo itafuata.